Siku hiyo Lucia alikuwa anasita kwenda kwa sababu Bikira Maria alikuwa akiwatokea katika eneo maalum alilokuwa amewaelekeza waende. Kiswahili tungeweza tukasema shimo au pango la Iria, au shimo au pango la amani, Cova Iria. Na kama tunavyosema hili ni la tatu, kwa hiyo ni miezi miwili tu imepita. Padre aliyekuwa akimuongoza Lucia alikuwa amemwambia Lucia awe makini, kwa sababu matokeo hayo yanaweza pia yakawa ni udanganyifu wa shetani. Kwa hiyo Lucia alikuwa anafikiria hata kutokwenda kabisa katika lile eneo la tukio, lakini baadaye alipata nguvu au mvuto wa ajabu kumfanya aendelee kwenda, na alikwenda. Bikira Maria aliwatokea kama ilivyokuwa kawaida. Sasa ni mara ya tatu, na tukio hili la tatu lina umuhimu wa pekee katika matokeo yote aliyowatokea wale watoto. Lina umuhimu mkubwa kwa sababu kama tumewahi kusikia, na nina hakika tumesikia kuhusu siri tatu za Fatima, siri hizi zilitokea au watoto walionyeshwa mambo haya ambayo tunaita siri tatu za Fatima katika tokeo la tatu la tarehe 17 Julai 1917. Tunaziita siri kwa sababu hawakuruhusiwa kusema mara moja walichokiona. Kwa siri ya kwanza na ya pili zilifunuliwa muda mfupi baadaye, walau nadhani mwaka 1900 kwenye 20, 27 zilifunuliwa. Siri ya tatu ilikaa muda mrefu zaidi, ilikuja kufunuliwa mwaka 2000 tangu walipoiona 1917. Na hizi siri kimsingi ndio zimebeba ujumbe wa Bikira Maria katika tokeo hili, lakini katika ujumla wa matokeo, mfululizo wa matokeo ya Fatima. Hata hivyo, labda kabla ya kwenda kwenye hizi siri tuangalie mambo mengine ambayo Mama Bikira Maria aliwaeleza watoto. Kwa hiyo ujumbe katika hii tarehe 13 Julai mimi nimeugawa katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni mambo yale ambayo Mama Bikira Maria aliwaambia moja kwa moja, na sehemu ya pili ni ujumbe ulioko katika siri hizi tatu alizowaonyesha. Jambo moja, katika kila tokeo ambalo Bikira Maria aliwatokea wale watoto wa Fatima, agizo lake ambalo halikuacha kutolewa wakati wowote ilikuwa kusali rozari. Kwa hiyo alivyowatokea wakati huu pia alitoa maelekezo watu wasali rozari, na sababu kubwa ya kuwataka wasali rozari ilikuwa ni kusudi dunia ipate amani. Alisema wamwombe Malkia wa Rozari, yeye anaweza kuleta amani katika dunia. Kwa hiyo ilikuwa ni agizo la moja kwa moja kwao kwamba wasali rozari, na alisema wasali rozari kila siku. Pengine mmoja anaweza kuuliza, kwa nini awaambie rozari? Kwa nini asiseme washiriki labda adhimisho la misa takatifu kila siku? Tunafahamu hakuna sala.
Misho au sadaka inayozidi ile ya misa takatifu. Sister Lucia mwenyewe ameandika kitabu akielezea hizi jumbe. Anasema anadhani sababu ya Bikira Maria kuambia wasali rozari na hakuzungumzia misa, alikuwa anaangalia kitu kinachowezekana, kwamba kusudi kushiriki misa takatifu ni lazima awepo padre mwadhimishaji na mazingira ya kuadhimisha yawepo, kwa maana kuwepo mkate na divai na padre, na sio watu wote kila siku wanaweza kupata bahati ya kuhudhuria misa takatifu. Kwa hiyo Bikira Maria hatoi agizo ambalo halitekelezeki. Kuna sehemu umeona padre inazidi miezi 3, 6, hata hapa hapa Tanzania. Kwa watu kama hawa ukiwapa agizo la kusali misa takatifu kila siku ni agizo lisilotekelezeka. Lakini rozari takatifu, yeyote anayetaka katika hali labda awe katika hali mbaya sana ya kiafya, lakini vinginevyo inawezekana kwa yeyote kusali rozari kila siku. Hili lilikuwa agizo kubwa la Bikira Maria, na aliweka kusali rozari kama kigezo cha dunia kupata amani. Tunashuhudia kinachoendelea duniani leo. Wakubwa wataongea, wataweka vikwazo, watatumia majeshi, lakini ukweli ni kwamba Bikira Maria amesema njia pekee ya kuleta amani duniani ni kusali rozari, kusudi yeye aliye malkia wa rozari atupatie amani. Na jambo lingine lililotokea